Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, an ummi al-mu'minin Safiya radhiyallahu anha annahu sallallahu alaihi wasallam qala man ata arrafa fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 layla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayemwendea arraf, mpiga ramli, akamuuliza kitu chochote, wasemaje kuoa leo au siku fulani tarehe fulani kwa wakati fulani, wasemaje saa hii, akamuuliza kuhusu jambo hilo, jambo lolote, hazitakubaliwa swala zake kwa muda wa siku 40. Lazima uswali na swala zako hazikubaliwi. Sikwambii ikiwa wewe mwenyewe ndio unapiga ramli, sasa aja huyu ampigia, aja huyu ampigia, alafu ujifanye imamu wa msikiti, siku 40 swala zako hazikubaliwi. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ukienda kumuuliza jambo lolote akakujibu ukamwambia taire, umekwisha wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameitaja al-Imamu Ahmad katika musnadi wake kutoka katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan au arrafa, yoyote atakayemwendea kuhani au atakayemwendea mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa amekufuru yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa na mganga huyu na maalimu huyu mnajimu huyu kwamba jambo fulani hili usilifanye au kutakutokea jambo fulani, ukifanya kadha wa kadha kutakuwa kadha, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mwenye kufanya hivi amemkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuambieni, nabii wenu nyinyi ni nani? Danieli, Petro, Paulo? Ni nani nabii wenu? Muhammad. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya. Sasa wewe Muislamu wa vipi? Muislamu wewe utakimbilia kwa nani? Utakwenda kwa nani? Utajihami wapi ikiwa wewe umeacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umekwenda kushika mila za wazee wako, mila ya kabila lako, mila chafu, mila potofu za upigaji wa ramli na kuitakidi nuks